Jamaa, nina watoto wengi na niko mama wa mwai kanisa na niko shemasi huko. Mimi nashukuru Mungu kuona ananiwezesha kufika hapa.
Amen.
Sababu kulingana na jinsi niko najisikia mwili, sikukuwa najua kama ningelifika hapa. Hata nililamukia na kupata matatizo munjia, tukakosa njia karema, ikatubidi turudie tena kunyumba ndio tushuke na mugulu. Mungu abariki watumishi wake wenye wali disponibilize gari kutukamatia sasa kuisder, na ndio tulishinda kufika. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tunatoa pia shukrani nyingi kwa baraza letu kuona balitia hii mpango, hii programu nzuri, kusema kama vikundi vihudumie, na sisi wa mama tuko miongoni mwa vikundi venye vitahudumia mwa huu mwezi. Mungu asifiwe, sababu ni neema kutumikia mfalme wa wafalme. Haiko ya kila mtu, ni neema. Kama tumeokoka na tumeitwa, uko na huduma yako, ni neema, uichunge sana na kuibana. Mimi nashukuru Mungu na mimi nasema asante kwa komite ya wamama na wamama wote kuona balisema kama mie njo nitahudumia. Kwanza saa yenyewe baliniambiaka nilikatalaka, kasema haitawezekana, sababu gisi niko nasikia sikukuwa najua kama mimi naweza pata muda wa kusimama, lakini Roho wa Mungu hakuniachia amani, na nikaenda Goma mwa ile wakati na balisha niambia, lakini nikarudia mbio mbio juu nilikosa amani. Nilikosa amani. Baba alikuwa ananiambia namna gani mimi naweza kukualika na wewe ukatale. Usikatale, nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Mimi nashukuru kuona realite hii tunakuwa pamoja.
Amen.
Bila kukawia, mimi nasikia wimbo inakuya, tutaimba 131. 131. Wimbo nyimbo za wokovu numero 131.
Mimi
Tutakamata haya ya kwanza na ya tatu. Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu, dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote, sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Mimi Mkristo ninena ni mgeni, nimeifunga safari yangu na sitamani yaliyo huku, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo Verse ya 3 na ndio kuko thème ya mafundisho yetu.
Amen.
Bo sikujua isema mkiswahili, mitaisema mfrançais ni voyager leger.
Amen.
Namna ya kusafiri na mtu hafungwe, iko mwepesi.
Amen.
Na njo yenye inapatikana mwa hii verse ya 3 ya hii wimbo, mimi Mkristo na ni mgeni, nimeifunga safari yangu na sitamani yaliyo huku, kwa sababu yaliyo huku inatulemea, inatuzuia. Ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni huko juu katika mbingu, hamna njaa na shida humo, Wakristo wote washiba mno.
Wash.
Mimi nawaza si wote tuko bageni na tuko wasafiri, na siku moja tutarudia kwetu.
Amen.
Tutaangalia sasa namna gani ya kuvoyager leger. Tutasoma neno la Mungu bila kukawia. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Kisha tutasoma Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tutaanza kwanza Waebrania sura 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyemwahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye kuwa kama mufu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Walakini sasa wanatamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea nchi.
Hi. Amen.
Tutaangalia pia Injili ya Yohana Mtakatifu, Yohana sura 14. Tutaanzia kumstari verse ya kwanza.
Tunaishia ku akose kwa ile ya 6. Bwana Yesu anatuambia sisi tulio wasafiri, musifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mutu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen.
Ku habari za kuvoyager leger, voyage yetu haiko voyage ya saa vile mtu anaendaka na hajui kwenye kwa anaenda, kwa sababu tuko na mwenye anajua kwenye kwa anatubeba. Bengine wenye wanatumikiaka shetani, mimi naanza wanachokeaka bure juu apres hakuwake nafasi kwenye hata babeba na babebaka njo prison mjena. Lakini sie wetu mfalme iko anatutayarishia nafasi na anaahidi kwamba siku moja atakuya tuchukua na kutupeleka kwake. Wakati mwe hivi nilikuwa nalia juu ya wazazi yangu, nikakuwa nalia, mimi naambia Mungu, juu ya nini ulinibebaka mie wazazi mbio hivi? Uniambie basi, unioneshe kwenye ulibabebaka. Akanipatia hii neno ya Evangile ya Jean, hii chapitre 14. Mahali nilipo na ndio kwenye mtumishi wangu atakuwa.
Amen.
Na kwa hiyo nikafarijika nikijua kama na mie niko tu munjia.
Amen.
Me yafaa kuvoyager leger, bila mizigo, bila kufungwa fungwa.
Amen.
Kuko leson ine zenye tutaretenir mwa hii habari ya kuvoyager leger. Kuvoyager leger, tunajua kama mwenye kusafiri manake ni mgeni. Unatoka kwenye ulikuwa unazoea kuishi, unaweza enda kwa watu, unaweza enda muinchi ingine ya watu, unaweza enda mukartier ingine, unaweza enda fasi ingine, manake unajideplace. Pale njo banasema kama mtu alisafiri, na kila msafiri ni mgeni. Na sisi kama Wakristo tuko wageni na tuko wasafiri. Tunaishi huku kuinchi ya batu, na vita yote yenye tuko tunafanya tunaifanyizia kwa batu. Lakini Mwokozi aliyetuita anatuambia kwamba iko pamoja na sisi kila siku mpaka mwisho. Manake hatatuacha. Na tukisha kuwa na ile matumaini, tutajifunza kumtumainia na kumtegemea. Kama tuko wageni, manake uko kwenye tulitokaka, tuko na nationalité, tuko na carte d'identité. Mtu akitoka huku ku RDC akienda Rwanda, kusema sema aenda reside kule, atakuwa obligé samwa kuchanger nationalité juu bana mkataza kukuwa na double nationalité. Mtu mwenye iko na double nationalité iko dangereux. Juu D'un moment à l'autre banaweza kumutumikisha hata sawa mercenaire na anaorganize ma coup d'état juu ataenda anaonesha carte ingine, anasema mimi siko wa huku. Na sisi kama wasafiri wa mbinguni hatupashi kuwa na double nationalité.
Amen.
Tutakuwa tu na uraia, je crois c'est ça, uraia wa mbinguni. Hatutakuwa na nationalité mbili, mutu akuwe wa mudunia manake kwa shetani, kisha mutu akuwe wa mbinguni. Hapana, hatutakuwa vile. Ile njo première leçon, manake wageni na wasafiri.
Amen.
Kama tuko wageni, manake tuko na nationalité yetu, na nationalité yetu ni mbinguni.
Amen.
Musafiri hapashi kuwa na double nationalité, lakini walio wengi wamekwisha kuwa na double nationalité. Ukristu banaibeba sa vile autocollant, sa vile mtu anakole timbre kwa enveloppe, wala unatia autocollant kugari. Sa circonstance fulani unaitii, maanake unavala Ukristu, kisha kuwa umu unaimba, unahubiri, unaomba, unavala autocollant, si vile? Saa yenyewe unatoka umu unatosha ile, unaanza ingia mu yako. Unaweza lewa, unawaza hakuna mwenye kwa anakuona, unaweza fanya kikahaba, unachawika, unaanza teta, unaanza fanya mambo mengi yenye haiko conforme na uraia wa mbinguni. Juu ulivala Ukristo sawa sawa autocollant, unafananishwa na wale wanawali wapumbafu watano ambao wote walialikwa kwenda kumngoja bwana harusi, lakini wakafanya erreur moya ya négligence, bakaacha kuprévoir mafuta ya supplémentaire, parce que rôle tu moya yenye balikuwa wanabaomba ni kwenda kungoya bwana harusi, na rôle yao ilikuwa ya kuangazia cortège. Wakati wangelienda angazia ile cortège, ile tu njo kazi, na ile ingelibapasha bapatia droit ya kuingia mukaramu pamoja na bwana harusi, lakini bakakuwa distrait, bakakia kataliwa. Na sie tukikuwa tunavala Ukristo sawa autocollant, itakuwa siku moya tunachelewa, tunapitwa na Yesu anakuja. Kama Yesu harudie, juu ba mingi balisha jidécourager sema anakawia, lakini kifo nayo inaweza kuwa. Manake ni sasa, c'est maintenant que kama mtu anavala Ukristo sawa autocollant, ni wakati wa kurudia kumustari, sababu siku zinaenda.
Amen.
Malgré que bako wanasema Yesu anakawia, il y a de cela plus de 2000 ans que nous l'attendons, mais il n'est pas encore arrivé. Walio wengi wamekwisha kuchoka, walio wengi wanaanza remettre vyenye wanaweza fanya. Kama kuko zambi anaweza tengeneza, anasema ndaitengeneza kesho. Kama iko jeune anasema mbo saa yenye nda avancer en âge njo mimi naweza fanya vile. Anaweza sema kama iko mkazi, anasema sasa ndapata retraite njo ndajidonner ku mambo ya ku maaffaires ya nchi yangu. Lakini Yesu atarudia na atakuta kila mtu mu activité yake. Yenye natubidi ni kudemeurer éveillé, sanctifié. Ule uraia wa mbinguni tunauvaa, na tukisha uvaa ulimwengu utajua hakika kwamba hawa habako ba huku kwetu, malgré influence batajua kama aba habako ba kwetu, ni ba nationalité ingine.
Amen.
Ndio sababu unaweza sikia wako wanakuuliza juu ya nini wewe haufanyake hivi, juu ya nini wewe haujifurahishe, juu ya nini we, juu ya nini we. Juu huku tulishaona mengi.
Amen.
Véritable chrétien, Mkristo wa kweli iko na nationalité céleste.
Amen.
Na tunapashwa jua kila siku kama safari yetu itaisha. Haiko kusema seme juu uko jeune njo safari haiwezi kuishi. Safari inaishia jeune, inaishia mzee, inaishia mwanamke, inaishia mwanaume, inaishia kila mtu. Tunapashwa chunga vraiment uraia wetu na tukue tunaidefendre quelle que soit ma circonstance. Tutaepuka kuwa na double nationalité kwa juu pasiporo yetu haiko ya huku. Pasiporo yetu ni ya huku?
Hapana.
Hapana, haiko ya huku. Tutajitahidi kuhakikisha kama pasiporo yako ilishakuwa na visa, na visa ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Visa yetu mu pasiporo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye ndio mwenye atafanyaka tusikie ile sinyali. Tesalonika wanatuambia kama waraka wa Paulo kwa Tesalonika nasema, car le Seigneur lui-même a un signal donné. Ile signal haiko kila mtu njo ataisikia. Mwenye ataisikia ni mwenye anakaza kuchunga ile nationalité yake yenye iko celeste.
Amen.
Mwenye ataisikiaka na njo mwenye atakuwa autorisé kuvoyager ni mwenye iko na visa. Ishakuwa na visa na anachunga visa yake. Ile sinyali ikifika ataisikia. Anasema muda wa kwenda kwetu umewadia.
Amen.
Ile sinyali inaweza fika hata na Yesu hayarudi. Wakati wa kufa. Sababu Biblia inasema kama waliolala watafufuliwa kwanza.
Amen.
Na Biblia tena inatuambia heri wafu wafaao katika Kristu tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu yao.
Amen. Amen.
Huku hatuna nafasi ya kupumzikia. Nafasi yetu ya kupumzika ni
mbinguni.
Kuinchi yetu. Huku sasa tuko tunatumika, tunafanya bidii. Tuangalie kama royaume ya maître wetu, ya mfalme wetu, itakuwa na watu wengi.
Amen.
Na mimi ninasimama hapa sawa mtumishi mdogo sana asiyefaa, nione kama nitalokota suke yenye bahubiri bakubwa baliacha. Ndio mwimbaji anasema, na ile suke niibebe kwa Baba.
Amen.
Tutaepuka double nationalité. Manake sasa vile tumesema kuvaa Ukristo sawa autocollant, kukua na nashughulikia sana vitu vya dunia vinakukosesha amani. Na kama ulipokeaka Roho Mtakatifu, ulipataka ile visa, unasikia inaanza chaka. Inaanza chaka kwa gisi ukifika ku frontiere banaweza douter. Hii visa haiko ya fraude hii kweli. Ndio nasikia mtu anasema, oh, nilisemaka kwa lugha ya de cela 10 ans, kisha na ilishakaishia. Juu ya nini haukuendelea? Juu ya nini haukuendelea? Ulishakuwa occupé mu vingine vingine, ulishakuwa na double nationalité. Na ile njo inatuletea uzito, inatuzuia ku voyager leger wakati tunashughulika na mambo mengi mengi. Japokuwa mfalme wetu anatuambia tutafute kwanza ufalme wetu na haki yake. Ukisha kuwa na garantie que ninatafuta ufalme, niko na haki yake, niko na visa yangu, passeport yangu celeste ninaichunga vizuri. Haya.
Amen.
Mengine Tunazidishiwa. Anatuambia kama kabla hatujaomba amekwisha kujua ni nini tunahitaji, naye atatutendea.
Amen.
Ni kukuwa tuna confiance, tunakuwa na confiance mwenye alituita.
Amen. Amen.
Wakati tunakosa confiance, na njo mtu anakuwa embarrassé, unajiuliza, unaanza jiuliza, eske nilichaguaka mzuri wala nilichaguaka mubaya? Eske nilichagua kanisa ya mzuri wala? Unaanza laumu, unaanza kwa mubya mingi mingi. Juu uko na dutu umekaribisha mashaka na adui anapata nafasi ya kukudestabiliser. Ingine leçon ya pili ni l'étranger prêche par l'exemple.
Amen.
Kama mtu uko mgeni kwa batu, hautaanza ingia mambo mingi mingi, hautaingia mu politiki, hautaingia mu habari habari za kwa batu. Watu watajua kama mfalme wetu iko réel wakati tunamuheshimisha. Wao watu ba mingi hata benye habako ba Kristo nao banaanza kuwa na madute sababu hatuheshimishe mfalme wetu. Banaona tuko hivi, hatuko baridi, hatuko moto, leo unaanguka, kesho unasimama vile na vile, inakuwa sawa kwa wanakusukuma, sawa kwa wanakuforce kuingia, na japo le salut est personnel. Na wakati mtu alipokea ile salut ni kuichunga bien, ndio passeport yetu.
Amen. Ndio.
Nous devons prêcher donc par l'exemple, yaani mwenendo mzuri. Mtu hatakuwa na haya ya kutokuwa sawa wengine. Kuko wengine wenyewe wanasikiaka complexe akuona, juu ya nini weye, juu ya nini weye haukunywe pombe, unasikia sawa, inaweza kuwa haya, unasikia sawa ni kudharau. Étranger hapashi kuwa mtu wa kukokotwa kokotwa. Juu ya nini weye? Niko naona ba mama ba mingi hizi siku ni makucha ya mingi. Si vile makucha ya mingi. Mie niko sage femme na niko infirmière. Mimi nafundishaka ba sage femme hivi. Ukishakuwa na ile makucha utajua pima wala kuzalisha mamae na ile makucha. Lakini hizi siku mwenye hana nayo ndio duru. Si vile mage haiko kutan. Tunapaswa kuwa shipeke kushipeke, tunajifanana na tuna defendre msimamo wetu. Nimeokoka na nimeokoka.
Amen.
Na pengine anaonaka akishapata kazi ya mzuri, anaanza pata franka, inakuwa occasion ya anabadilika. Bo mimi naweza tumia pombe kidogo, mimi naweza fanya hivi. Sasa franka zangu nda jouir ai. Mu Yesu namo mko jouissance bandugu.
Amen.
N'est-ce pas? Kwa mfalme wetu nako kuko jouissance, kuko raha, kuko amani, na njoo amani ya kweli.
Amen.
Ukishaingia mwa ile habari za kuigaiga pali we bakuige wenjo unaanza iga.
Naiga
Tunashindwa na kukokota wengine kwa Yesu juu hatuko baridi na hatuko moto, hatubakie ku msimamo wetu. Hatutasikia haya wala oga wa kukua sisi ni sisi na wao ni wao.
ni wao.
Hatutaiga mavalio yao, hatutaiga masemi yao, hatutaiga kula yao, hatutaiga mwenendo wao. Bakisha ikala wanaanza teta na wewe toka pale, habiko vya kwetu vile. Bakisha jikusanya kuanza kufanya uchawi, habiko vya kwetu vile. Mimi naambiaka ba étudiant, Bakisha jikusanya wanaanza tayarisha vya kutricher. Haviko vya kwetu vile. Kama Mungu anaweza kutufunulia hata réponse yenye tulisahau.
Amen.
Juu ni Baba.
Amen.
Kwa sababu tuko wageni. Tuko wageni na wakati tunaanza kokota kokota vile vyote, sie tunashindwa kubakia vile tuko, vile Baba alituambia tukue vile. Tunajiletea uzito na hatuvoyager leger. Alors que tunapashwa, safari yetu inapashwa kuwa leger. Mamangu alikuwa ananiambiaka hivi, kama mtoto wangu mwenyewe kwa anakimbia haangaliake vya kuanguka. Vile kama mtu kwa msafari uko unakimbia, hapana kuangalia vya kuanguka huku vya kuanguka huku, acha wenye nguvu babebe, weye endelea.
Naendelea zake.
Wakati mmoja hivi baba alinipatiaka kazi, nikapata promotion kweli ya bien. Kisha akaenda ananiambia, mimi nakupa hii kazi ya salaire ya mingi, juu nilikuwa siyapata ile salaire hata. Baba kanambia usibadilike, ubakie vile uko. Nilikuwa naona saa mimi naingia mbiro. Ah mama, juu ya nini? Kila saa vitambala, sunaweza fanya hivi kidogo na wewe uonekane. Ah mama, sunaweza fanya hivi, sunaweza fanya hivi. Mimi nasema ile ni ya lazima, me haiko. Ile inaweza fanyika mnaifanya, me haiko necessaire kwangu. Ile hainizuie kutumika. Au contraire inatuma mimi na désobéir kumwenye aliniita na mwenye alinipa kazi.
Amen.
Mbona nikabakia vile? Sasa kazi iliisha, niliendelea kubakia ule ule.
Amen.
Sasa ningelianza kaiga kisha kazi ishe nikose mwae ya kufanya vile wenyewe walikuwa wanaanza niambia nifanye. Si kama nilisikiaka haya, lakini nilibakiaka tu ule ule mbele ya kazi, panda kazi na après kazi, je suis toujours la même. Niko tu ule ule.
Amen.
Pengine unasikiaka Mungu anawaambia, je, nikikubariki je, utaendelea kuwa mwaminifu kweli? Juu Mungu anatujua sana. Wengine wakishabarikiwa wanatupa kichwa, anaenda anaona mle mna yote, ndama kanisa tu umwe nitoke mule mule, hakuna banivo yangu, hakuna banivo. Kama hii nyumba inaanguka, sitatuangukia shi wote. Tutakatala kama wewe wa niveau fulani, Wewe wa niveau fulani yenyewe unajivunia, maiti yako isilale pembeni ya enzao ya ule mwenyewe unadharau. Mungu atusaidie.
Amen.
Nous devons prêcher par l'exemple.
L'exemple. Amen.
Tuache kujibebesha vya mingi mingi vya kutuzuia kuvoyager leger. Troisième leçon, tutajua kama mgeni na msafiri banakuwaka watu bakuonewa.
Amen.
Mgeni hawamuonaki ako. Uko kwa watu hawatakuona ako. Na njo raison d'être ya hii vita yote. Ukitafuta kujiconformer, unatafuta uishi sa vile Mungu anapenda, jua kabisa kama unaanza vita na ulimwengu, unaanza vita na shetani. Lakini tumaini liko, sababu mfalme wetu iko pamoja na sisi kila siku, kila siku, na anatualika tuvae silaha zake zote tupate kuweza kushinda.
Amen. Amen.
Mgeni anapigwa vita juu hauna lugha moya na Uko mgeni, langage yako na ya wengine havitakuwa sawa, façon yako ya kuvala haitakuwa sawa na itatuma banakukombatra hata si batoto wetu ba mingi bako banakuwa humiliés muma université juu abo habaiki na wanaenda wanawazarau na kubaona kama hawako kitu.
Sawa sawa.
Tutaelewa kama wakati yote yenye tunafata Yesu, ulimwengu haitatupenda hapana. Na ukitafuta ulimwengu ikupende, utajifanya kuwa adui wa Mungu. Ukitafuta kupendeza ulimwengu, utakuwa adui wa Mungu, na ile itakuletea uzito wa safari.
Wa Mungu.
Hautakuwa leger msafari. Banake ni kujidébarrasser na kila kitu yote yenye inaweza tuma safari yetu inakuwa nzito. L'étranger doit rester intègre et garder la constitution de son pays.
Amen.
Constitution ya nchi yetu. Mimi nawaza njoo hii.
Amen.
Ndio constitution yetu hii.
Ndio.
Juu humu njo muko loi zote vyenye mfalme wetu anataka tufanye, tutembee hivi, njo vitakuwa kusudi tu élargir royaume yetu, hivi njo tutafanya kusudi tushinde vita kule kwa watu, paske problème que tunapiganiaka njo kuterea kwa batu. Ingelikuwa seme na sisi tunapiganiaka na tukishafika kule hawawezi kutugusa, lakini machozi yenye tuko tunalia na vita yenye tuko nayo ni kuona tunapigania kwa watu. Na njo sa vile Biblia inasema ke malaika watauliza Yesu, hawa nao wanatoka wapi? Hawa nao wanatoka wapi? Saa yenye tutafika, malaika watashangaa. Na Yesu anawaambia hawa waliteswa sana kule kwenye walikuwa waliteswa sana, na siku kwa siku wachawi wanafanya njama, wanafanya programu juu yetu watuangushe. Siku kwa siku shetani anafanya plan, lakini tujikaze. We mwenyewe unaona kama ulishachoka, vita inakuwa mingi, bopete tu ulichagua kama mubaya, unawaza kama ulichagua njia ya mubaya. Haukuchagua njia ya mubaya, haukuchagua njia ya mubaya. Jikaze, piganisha. Hatuendi kwa Mungu kusudi tupate mikate tu. Tunaenda paske huko hakuko kwetu.
Amen.
C'est pour la vie éternelle.
Amen.
C'est-à-dire pour la vie nous allons défendre. Donc, que ça soit la mort, l'épée, la faim, la nudité, la guerre, tutadéfendre.
Amen.
Tutasimama imara mpaka kufa.
Amen.
Mpaka kufa, mpaka siku yenye tutafika. Mfalme wetu anatuambia, njoo mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako.
Amen.
Tujikaze vraiment, tusije ambiwa kama ondoka sikukujua wewe. Wale wenyewe waliambiwa ondoka sikukujua, nao waliingia mkanisa. Wale wanawali wajinga watano, na walijazwa roho sababu walikuwa na taa zilikuwa zinaangaza, lakini wakanéglige. Tutaevita hata ka négligence kapata hapo. Na kama unaona ulishaanza dévier, Muda wako wa kurudia na kuambia maître, nisamee, nilikuwa nisha choka, nilikuwa nisha dévier. C'est maintenant. C'est maintenant que nous devons kurekebisha. Et dernière leçon, le voyageur doit s'abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Convoitise charnelle. Kama tunaangalia katika Biblia, kuko mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani wenye walijizuia na maconvoitise charnelle. Hizi convoitise ndio tamaa za mwili, ndio vile wanaita mu Biblia. Tamaa za mwili zenye zinafanya vita na roho. Na Paulo anatuambia katika Waefeso, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tutaangalia sana jinsi tunaenenda. Tujidebarase na convoitise. Kama ulishaanza maconvoitise charnelle, zitaleta uzito kwa safari na hautakuwa mwepesi. Hautakuwa mwepesi wakati ile sinyali inakuwa, utakuwa mzito wa kuruka. Sababu hatutatokea hapa, tutaruka kanjo. Mwenye haiko mwepesi hataweza kwenda, hataweza juu iko na uzito. Tukisoma katika kitabu cha Danieli, Daniel chapitre 1 le verset 8. Daniel chapitre 1 le verset 8 inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matohashi amupe ruhusa asijitie unajisi.
Amen.
Ule alikuwa shujaa wa imani, alijaribu ile kutojitia unajisi, alijikaza kuepuka tamaa za mwili. Kise que ile chakula ya mfalme, bafalme wa zamani na hata na baizi siku ba mingi wanakuwa wachawi. Byao vyenyewe wanakula unakuta mko madawa. Na kama hana dawa unakuta walimutilia dawa. Wakati yenye nilikuwa nasoma kinganga, wakakuwa wanatukataza ke munganga hapashi kula chakula cha mgonjwa. Hautaitika kula chakula cha mgonjwa, sababu itakuwa sawa, mgonjwa ataiona sawa anakukorompe, corruption morale.
Ya mgonjwa.
Kisha ataanza kuwa anapenda saa yote saa yote ukue pale juu anakupatia chakula chake, alikukorompre, ijapokuwa uko pale kwa ajili ya wagonjwa wote. Na siku moya nilikuwa naanza tumika, niko naenda fanya garde ku maternité, mimi naingia, niko nasalimia ba mama. Mama moya akaniinvite nike nikule samaki na bisamuni balikuwa banamletea. Nikamwambia mama, mimi ningali natoka kunyumba, mimi nashiba, sitakula. Akanisihi sana, nikamwambia hapana, mimi naenda kwanza kamata raporo ya kazi. Pendant que tuko tunafanya remise et reprise na mwenzetu mwenye nilikuwa naenda gomboa, fille de salle mwenye ningelifanya naye garde, naye ule mama kamuita akamwambia kuya kuya ukule, Mwenzenu alikatala. Bahati ya ule fille de salle, nikakuta mama moya mu salle de travail anataka jifungua. Sasa nilimupimaka nikaona anatazala. Nikaita ule fille de salle, mama kuya mbio unitayarishie matériel, kuko mzazi mwenye anataka kujifungua hapa. Ule fille de salle alikamataka tu kichwa ya samaki akaisise kisha akatupa. Ule mama mzazi ile ile usiku ile chakula walikuwa wanamletea kumbi mulikuwa sumu, na ile ile usiku akakufa. Asubuhi yake walikia kamata njo maiti yake. Ule fille de salle mwenyewe alisise aligonjwa muda wa mwaka mzima, mwili inaharibika juu ya ile sumu yenye alikamata. Bia mingi mudunia empoisonné binaweza kuwa bohaiko poison yenye mtu anaweza ona me bitakupunguza mafuta ya kiroho, hautajua vyenye walivisemea, kisha na unaenda tu na unakula kula, unaenda tu na iga iga, mbona wenzetu walifanya hivi na mimi ndafanya hivi. Ni poison, danger. Daniel akakatala kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme na akashinda. Sababu saa yenyewe walifanyaka evaluation wakati ilikuwa ilishawadia, wakati yenyewe bangelipashwaka fanya checking santé, baangalie eske aba wanaendelea mzuri, bakakia kuta afya ya Daniel inakaza. Juu Mungu wetu ni mwaminifu, on doit avoir confiance en lui. Kuwa na confiance, mwenye tuliamini hawezi kutudanganya hata. Niliona niko msale examen, mimi nasahau réponse na ilikuwa ya alama za mingi. Nikafunga macho, niko najiuliza, Mungu ndafanya? Nilisoma mimi nasahau. Pole pole nikaona nuru inakuya, réponse ikajiandika mwakili, nikaanza andika. Hatuna maana ya kusema kama hatutakuwa na confiance mu Mungu. Mu situation zote za maisha iko pale kwa ajili yetu na anatusaidia. Kama tunaangalia mu kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 34. Mwanzo 34. Kuko mwingine shujaa wa imani. Mwanzo 34 verset 1. 34. 34 verset 1. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Muhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akamubikiri. Juu ya nini? Juu ya kutembea tembea. Ufi akatoka mu milie mweneo yake. Merci. Akatoka mweneo yake akaenda kuta cha mtema kuni. Wakati yenye uko mgeni na uko msafiri, ukikuwa unatoka toka mweneo yako, unakuwa unafatafata, utakuta cha mtema kuni. Batakutosha kulengo yako, kisha na unakia kufa bure bure hivi. Msafiri hawezi toka na haulize shefu wake.
Baba, niende wala nisiende? Si vile? Ngao mwenye anaulizaka shefu wake njia hawezi kupotea. Anatembea na assurance, anatembea na maîtriser milieu. Atakuwa alishaarifiwa, nikikufikia hivi utafanya hivi. Shefu wako atakwambia utakia sema hivi na utaacha kusema hivi. Ukifika kule usiseme kitu. Ukifika kule utafanya hivi. Lakini kama hauulizi utapata cha mtema kuni. Bafie bangapi habakufungia mu manyumba na bana baviole? Bangapi hawako banakuwa enlevé juu tu ya kuwayawaya tu. Kunaenda na wayawaya tu kisha unapoteza uraia wako. Na ile inakuletea uzito, hauta voyager leger. Huyu Dina alitoka jeune fille, anatoka kumbe hakujua kama bako kwa batu. Bako kwa batu habayajua mila pale kule kwa batu. Tuko na bafie bazuri, bafie wenyewe wanajichunga, lakini kama hawatulie fasi moya bataanguka mshimo. Tutajifunza huko hakuko kwetu, tunapaswa kuwa na prudence, gisi ya kutoka, kuuliza baba, kuuliza Mungu, kuuliza shefu wako, kuuliza mzazi. Si Yesu ndio mzazi wetu, iko grand frère yetu, iko baba, na mimi namuitaka yeye ndio baba yangu na yeye ndio mama yangu, yeye ndio baba na yeye ndio mama. Kila siku najifunza kumuuliza baba, ningali na wewe wala siko tena na wewe? Kila siku unakuwa unajiuliza, kila siku, eske ningali na wewe wala siko na wewe? Kama siko tena na wewe, wapi ndio nimepotezea? Qu'est-ce que j'ai raté? Qu'est-ce que j'ai fait? Utakuwa unaona hata na maneno ya kusema atakuwa nakupatia. Atakufundisha jinsi ya kumjibu kila mtu. Atakufundisha hapa Isa unyamaze, usiseme kitu, sababu wewe ni mgeni na unaepuka convoitise. Katika kitabu kile kile cha Mwanzo mu chapitre 39 verset 7 tunaona mwingine kijana ni Yusufu. Alikuwa mgeni Misri. Na kule kuinchi ya ugeni, kuinchi ya ugeni kuna mambo wanasema se mgeni haonake mbara mwezi. Lakini mgeni mwenye kwa avize, mwenye anayua kama niko na Mungu wangu, niko na maître wangu, yafani muti. Juu ya nini watu ya shetani hao wanaendaka banati shetani? Akiwaomba masacrifice, unaona mtu anaua hata mama, anaua hata mtoto, lakini shie hawatuombi masacrifice, wanatuambia tu tutii na tunashindwa kutii. Mungu atusamehe na Mungu atuwezeshe. Yusufu alikuwa kuinchi ya ugeni kwenye aliuzishwa na ndugu zake, lakini kule akakuta ako jaribu. Lakini juu alijifunza na akaamua moyoni mwake, sitakosea, sitajitia unajisi, ndaepuka convoitise charnelle. Na Yusufu akaponyoka, Mungu akamsaidia. Tuliona mwisho wake jinsi Mungu alikia muinua kwa ile nchi ya ugeni. Sasa tunajiuliza, wewe na mimi, est-ce que tuna voyager leger? Ni nini natufunga? Nini natuzuia kuvoyager leger? Nini? Kitu gani? Ni shida, ni majaribu, ni nini? Kama ni zambi, tengeneza, na muda wa kutengeneza ni leo. Ni leo, sababu neema ingali. Tulishaona kama mgeni Un voyageur, c'est l'étranger, iko kuinchi ya watu, inchi ya ugeni. Tumeona kama mgeni anapashwa kuwa exemplaire, prêché par l'exemple. Mgeni habamuonake ako kwa watu. Mgeni anapashwa epuka tamaa, convoitise charnelle. Tutasoma katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura 11, Matthieu, Évangile de Matthieu, chapitre 11 et le verset 28 jusqu'à 30. Kama kuko mugeni mwenye iko humu na iko na mizigo yenye inamzuia kukuwa mwepesi katika safari, ulijikuta ulichanganyikiwa, ulishindwa, na ile mizigo inakuzuia kufanya safari ya wepesi, Yesu Kristu angali kukiti cha neema, angali anangoja wale wa voyageur wenye walisha banalemewa. Ndio maana anatuambia hivi katika Injili, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Hii ni habari ya kufurahisha na ya kuencourager, kwa sababu neema ingali. Il n'est pas question de se décourager na kusema kama bukumbi hivi mie niko na hii mizigo wala nishaanguka kunjia fulani, mie mina valaka tu autocollant, mais après hapa mimi naingia mu vingine vyangu. Mwito uko, neema iko, ni Yesu yepeke, mfalme wetu yepeke, Bwana wetu yepeke, yepeke njo mwenye anasema. Hakusema kwa intermediaire ya mtu mwingine, anaalika wote wenye kujisikia wanalemewa na mizigo, ile mizigo yenye inatuma hatu voyager leger, vile vyote vyenye tulishajichanganyishamo vyenye vinatuzuia kukuwa na mwenendo na mwendo safari yenye iko nyepesi. Yesu anapenda atuchukulie,
Amen.
twende msalabani, tutue mizigo yetu pale, tujitie nira yake na tujifunze kwake. Yeye ndio mwalimu mkuu, yeye ndio atatufundisha jinsi ya kutembea huku kwa watu.
Amen.
Huku ni kwa watu bandugu. Kwa kumaliza, tutasoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22, Ufunuo 2, 2 ou 3, je ne sais pas. Tutasoma kitabu cha Ufunuo kwenye Yesu anatuambia saa hii, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mungu hatatuoblige.
Liberté kwa Mungu ni liberté, n'est-ce pas? Liberté ya kuchagua kama utamfuata wala kama hautamfuata. Liberté ya kuchagua kama utakuwa miongoni mwa wale wanawali wenye busara watano. Kuwa na busara ni kuwa na neema ya kufanya sasa jambo yenye itakuletea raha, amani baadaye, juu unakuwa na prudence. Ndio busara ile. Kama utakuwa miongoni mwa wanawali wenye busara wala utakuwa miongoni mwa wanawali wapumbavu, utachagua. Ndio maana anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitaketi pamoja naye na nitakula pamoja naye. Na siku moja atakufufua hata unakufa. Ndio vile. Na kama haukufi, akirudia usiku, akirudia mchana, haizuru saa gani, anakukuta uko tayari, anakupeleka huko kwake. Ndio vile anatuambia leo. Sasa je, uko tayari? Akirudia leo, bakituambia kama Yesu atarudia dans une semaine, na tunapata uhakika kama kabisa dans une semaine Yesu anarudia. Leo tuko dimanche, anasema oh, kanisa itanyakuliwa dimanche ingine. Nini njo unaweza kubadilisha maisha yako? Kujitayarisha. Mimi nawaza jibu ni hakuna, sababu utayari tunapashwa kuwa nao, si vile? Na kama unaona kungali vitu vya kutayarisha, neema ingali. Mungu abariki neno lake. Amen.
Asante. Neno liko wazi, neno la Mungu liko wazi. Ndani yako ukisikia kuna neno la kupatanisha na Mungu, hatukuzuie. Karibu, unaweza kusogea. Mwalimu ameongea maneno ya kutosha sana kabisa, na masikio yetu ilikuwa wazi. Sikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Karibu hapa, watumishi wa Mungu wakuombee. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito,